Tuko kwenye mkutano wa 64 wa shirika la Umoja wa Mataifa la Utalii hapa mjini Seoul, Cape Verde, ambapo pamoja na mambo mengine tumejadili mustakabali wa utalii barani Afrika na utalii duniani. Lakini kuna matukio muhimu mawili yamejitokeza hapa leo. Kwanza, Tanzania imechaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya mipango na bajeti ya UNWTO. Ni heshima kubwa sana kwa Tanzania, na Tanzania imechaguliwa kwenye nafasi hiyo bila kupingwa na nchi nyingine yoyote. Na tuseme wazi kwamba imekuwa ni heshima kubwa sana kwa Tanzania kuchaguliwa. Lakini la pili, Tanzania imepata heshima ya kuwa mwenyeji wa mkutano wa 65 wa mawaziri wa utalii barani Afrika, ambapo utafanyika wiki ya mwisho Septemba mwaka 2022 mjini Arusha. Ni heshima nyingine. Sambamba na mkutano huo, pembeni yake kutakuwa na mkutano wa tatu wa uwekezaji katika utalii barani Afrika. Kwa hiyo ni heshima ambayo Tanzania imeipata kwa kushiriki mkutano huu ambao umefanyika hapa mjini Seoul katika nchi ya Cape Verde.